Kwa hiyo nitoe wito kwa madaktari, kwa sababu najua watanisikia, na Wizara ya Afya. Mtu atakapofariki kwa ugonjwa wowote, hata kama ni kwa CORONA, lazima afikishwe na aheshimiwe kwa maziko ya kawaida kutokana na heshima ya ubinadamu. CORONA sio Ebola. CORONA sio Ebola. Mbona wa ukimwi hatuwatengi? Nao tuwatupe huko huko. Mbona wa TB hatufanyi hivyo? Mbona wa surua hatufanyi hivyo? Nayo ni virus. Ni mwelekeo tu wa ovyo ambapo saa nyingine watu wetu tumekuwa tukidanganya. Mimi ninapozungumza hapa na mtoto wangu alipata CORONA. Mtoto wa kuzaa mimi. Amejifungia kwenye chumba, akaanza kujitibu, akajifukizia, akanywa malimao na tangawizi. Amepona, yuko mzima sasa, anapiga Push-Up. Huu ndio ukweli, nisiwezi nikasema uongo mbele ya madhabahu hapa, kwa sababu ninamheshimu Mungu wangu na nampenda Mungu wangu, nampenda Yesu wangu siku zote. Kwa sababu anaweza kufikiri labda mimi hili halijanipata, mtoto wangu wa kuzaa. Kwa hiyo ugonjwa huu utasambaa, lakini baadaye utaisha. Lakini kama unajua kuna mambo mengine ya ajabu. Unakuta dereva labda anazuiliwa hii kwenda wapi. Wewe atoke Dar es Salaam mpaka huko ametembea kilomita 1000 na kitu. Hajaanguka mle kwenye gari, analiendesha vizuri. Unajua.